La habari.
Habari. Bwana wewe.
Heshima yako baba.
Jamvi la Habari linaandika Kinana tena.
Na bwana. Ah. Mara ngapi?
Wangu Kinana.
Eh baba we baba we baba ah.
Wangu Kinana. Abdurrahman Omar Kinana.
Unatufanyia nini mzee wetu?
Vipi tena, mbona umetuacha njiani baba?
Mapema sana.
Mbona mapema baba?
25 sia
Tegemea tuvuke wote mwakani baba.
Baba, miezi mitatu
Bado miezi mitatu tu twende serikali za mitaa na mwakani ndio ilikuwa hii.
tu.
Bwana ndio hivyo. Ni Kinana tena.
Anyway, nini kimetokea tena?
Sasa Jamvi limeandika aachia ngazi uongozi wa juu CCM kwa mara ya tatu mfululizo kwa marais watatu tofauti.
Nam. Nam.
Mwaka 2012 alitangaza kustaafu siasa akitumikia chama hicho zaidi ya miaka 25 kama mjumbe wa kamati kuu na kusema anawaachia vijana watumikie chama.
Sawa.
Miezi kadha baadaye akaibukia ukatibu mkuu baada ya kuteuliwa na Rais Dr. Kikwete. Mwaka 2018 akatangaza tena kustaafu ukatibu mkuu mbele ya Rais marehemu Dr. John Magufuli, akakubaliwa kiti chake kikazibwa na Dr. Bashiru Ali. Miaka mitatu baadaye akaibuliwa tena, safari hii akiwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Jana akatangazwa kukubaliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kustafu kwa kujiuzulu, akitoa sababu zile zile alizozitoa mwaka 2012, alizozitoa tena mwaka 2018 na safari hii tena. Mara zote alipojiuzulu paliibuka minong'ono akihisiwa kususa kwa kutokufurahishwa na maamuzi yanayoonekana kutofuata matamanio yake. Gazeti la Jamvi la Habari linaandika Kinana.
Kinana tena. Sasa tumuulize Yando kwanza.
Sasa sio Jamvi tu peke yake.
Bwana, wanajeshi wanasusaga
Baba.
na Mndewa si mjeshi.
Wasi.
Ndio, kanali mstaafu Colonel.
Kana mstaafu.
Sasa Jamvi limesemaje hapo chini hapo?
Tena.
Mara zote alipojiuzulu paliibuka minong'ono akihisiwa kususa kwa kutofurahishwa na maamuzi yanaonekana kutofuata matamanio yake.
Fresh.
Gazeti la Jamvi la Habari limeandika likisema Kinana
Kinana tena.
Jamvi wanamtuhumu mzee na kwamba mzee ana tabia ya kususa.
mwana
Susa. Yeah.
Jamvi mzee ana tabia ya kususa.
Ah, ndio maana mimi nikauliza minong'ono.
minong'ono, paliibuka, wanasema minong'ono.
Jamvi.
Ah.
Na minong'ono unajua ni minong'ono.
Huyu ameulizaje? Hapana, sikiliza bwana wewe, amesema 10 ya kwanza na wachia vijana.
10 vijana 12
FB sio FB wakati wa JK
Ya pili.
wakati wa JK.
ile nyuma nyuma huko.
Mwaka 2012 alitangaza kustaafu siasa akitumikia chama kwa zaidi ya miaka 25 kama mjumbe wa kamati kuu na kusema anawaachia vijana wakitumikie chama.
Sasa JK akamrudisha.
Miezi kadha baadaye akaibukia ukatibu mkuu baada ya kuteuliwa na JK kama ulivyosema.
Sasa wana barua yake moja hiyo anabadilisha tarehe tu.
Ndio. 2018 akatangaza tena kustaafu katibu mkuu mbele ya
Sababu ni hiyo hiyo.
Sababu
Rais Dr. John Magufuli, akakubaliwa kiti chake kikazibwa na Dr. Bashiru. Miaka mitatu baadaye akaibuka tena, safari hii makamu mwenyekiti. Kinana amekuwa akipanda.
kwa hiyo ya ina la sababu anasema ni nini kila wakati akiachia.
Sababu ya 2012
Sasa anachia vijana
Vijana.
vijana
18
Vijana
18
24.
vijana. Ah, sasa mwisho hapo nafikiri za wakiunganisha idoti ya sababu mwisho, ndio maana Jamvi limekuja hapo. Nimesema minong'ono.
Mara zote paliibuka minong'ono. Na minong'ono unajua hawajatumu.
Hapo hawajatuhumu sasa.
Hapo minong'ono ni wanaonong'ona nong'ona.
Hapo wanaizungumzia minong'ono. Ndio maana mimi nauliza minong'ono ya nini?
Kwani mimi naongea kwa sauti kubwa?
Na wewe unanong'ona.
Sasa au mimi naongea kwa sauti kubwa.
Minong'ono ya nini?
Mimi nikasema
Paliibuka wanasema minong'ono, akihisiwa kususa kwa kutofurahishwa maamuzi yanaonekana kutofuata matamanio yake.
Ndio mimi nikauliza.
Minong'ono. Minong'ono sio kauli rasmi, ni watu wanaonong'ona kwa sababu wanashindwa kuzungumza kwa sauti.
Kwa nini?
Na mimi sasa kwa sababu hiyo minong'ono.
Na labda inawezekana wanashindwa kuzungumza kwa sauti au wanaonong'ona kwa uoga au kwa sababu wanajua wanaonong'ona ni ya urongo.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu mtu ambaye anajiamini hatonong'ona.
Hawezi kunong'ona.
Atakufuata usoni atakwambia.
Na ndio maana mimi sasa hiyo minong'ono nikaiulizia swali kwa mzee mwenzangu.
Ehe. Ehe.
Kwani wanajeshi kwa sifa zao wanasusa?
Wanasusa. Mzee wako akakwambia, akakujibu vipi?
Kanali mstaafu, kususa kwa mwanajeshi ni nini?
Hawasusi. Hawasusi.
Inaitwa
Ni mwiko.
Wasi huo.
uasi.
Huwezi kususa.
Kwa hiyo inaweza kama minong'ono hii ya urongo.
Minong'ono. Kama nyie mnaonong'ona, njooni sasa, njooni mbele mzungumze.
Kama mna ukweli tokeni mbele huku.
Kurasa za magazeti.